Alexander TV for professional update.
Bana, yani kwa majina naitwa Davor wangu Mchafukoga ingo hospital eshikyo jali mlwachi kopa kopa mama talipa bunyomo mtapelo wa mapenzi sawa ko bana, mimi sinaga shobo ya namkubali Alexander TV kwa sababu anajiweza, yani kwanza hatagagi shobo, hatagagi shobo. So tusikose kuchane, tusikose kufuatilia channel yetu ya Alexander TV.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambek A4G. Leo tutapiga story na msanii anayefanya poa, anakubalika pia kwa hapa kwetu. Mimi namzungumzia FRENXIO. Kwa kachonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Twende sambamba. Mambo vipi bro?
Afresh.
Uko poa?
Unyama bro.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Ah, umedamshi.
Kawaida.
Kwanza hongera kwa kazi zako.
Asante.
Okay. Kwanza idea ile ya walimwengu ilitokana na nini?
Idea nilifanya kuona wanadamu tunavyoishi siku hizi, yani da wivu ushakuwa sana, afu mtu apate vyake, yani inakuwa kama vile haujapenda. Kwa hiyo ilitokana na hivyo tu, walimwengu siku hizi tunamalizana sisi kwa sisi yani.
Na maneno kwa sisi.
Yeah.
So kwenye ile idea labda kuna mtu yote alikwambia fanya kitu kama na hicho au
Hakuna.
ile idea ilichukua siku ngapi au miezi mingapi kuitunga ile?
Siku moja tu.
Siku moja.
Yeah.
Da, uko genius.
Kawaida.
Kwa sasa hivi una ngoma ngapi studio?
Ni tatu.
Tatu.
Yeah.
Ni mawe hiyo.
Kawaida.
Da. Mambo hayo.
Ah.
Sasa hivi tuseme channel yako YouTube una ngoma ngapi za kipekee?
Za kipekee bado ni moja.
Bado ni moja.
Yeah.
Yeah. So before tulikuzuia Final Music, lakini sasa hivi tunakuona uko mwenyewe. Vipi? Kulikoni?
Yeah, kama unavyoona ndo jinsi ilivyo yani.
Sielewi.
Uelewi. Yaani Final Music kifupi haipo tena.
Haipo tena.
Yeah, haipo.
Umebaki FRENXIO tu.
Yeah.
So vipi? Msanii mwingine wako eh? Sielewi amejikata mkataba umemshinda au vipi?
Hapana, ni vile tu hayupo serious, afu tuseme alijifilisha mwenyewe tu.
Tamaa vipi?
Mimi sijui sasa, sijui mambo yake.
Kweli kabisa.
Yeah.
Okay. Kwanza twende kwenye muziki wa walimwengu tudadisi kidogo. Pale tulikuona ulimtaja sijui kule mshumushu Mwaga Sombe mabosi nitetee, vipi kulikoni?
Yeah, kama ulivyosikia Mwaga Sombe ndo bosi wangu yani.
Bosi wako kabisa.
Yeah, ndo bosi wangu.
Mwaga. Lakini tunaelewa kuwa Mwaga Sombe ni mtangazaji wa Alexander TV, so mambo kama nayo kazi ya utangazaji na ubosi wapi na wapi, mbona kama I make sense.
Yeah, iko hivyo cause anaweza kuwa mtangazaji na anajiweza, yupo vizuri. Kwa hiyo huwezi ukawa bosi wa mtu na hauna pesa. Kwa hiyo anajiweza, yupo vizuri.
Mwaga Sombe.
Yeah.
Kwanza yeye ndo alikufuata kumeneja au ndo ulimfuata?
Ah, niye ndo alinifuata.
Alikufuata.
Yeah.
Vipi? Kwa nini? Kwani akaona wasanii wengine mpaka kufuata wewe tu?
Da, inawezekana cause wada yani huenda amenipenda.
Okay.
Yeah.
Anakupenda unafanya poa.
Yeah, nipenda natumika vizuri yani. Ndio kwa maana amenifuata.
Okay. Hivi unaweza alikubali kwa ngoma gani hasa?
Mimi sasa nikajua labda muulize mwenyewe.
Da.
Yeah.
Mwaga Sombe.
My boss yani.
So kwa sasa hivi Mungu kwenye hatua gani?
Mimi na Mwaga Sombe. Yeah, hatua ipi mbona sijaelewa?
Hatua ya kimziki bro.
Ndo bado tumeanza, ndo bado mwanzo. Kwa hiyo tutafanya mengi tu. Yeah.
Vipi management yako ya zamani na kumanage mpaka sasa au ni Mwaga Sombe peke yake tu?
Ni Mwaga Sombe tu bro.
Da, Mwaga Sombe na mchele.
Ya kama yani unyama.
Da, kumbe Mwaga na ako sawa kivile sana.
Yeah, mimi namkubali sana.
Unamkubali. Akipiga pamba zake zile swafi, Mwaga Sombe mabosi nitetee. Da, anatisha kinoma sana.
Anatisha.
Okay? Kuna issue nyingine hapa kuhusiana na FRENXIO. FRENXIO kama FRENXIO. Kwanza hongera.
Asante.
Hongera kwa kuchukua jiko.
Unyama tu bro.
Vipi ilikuwaje kwaje mpaka ukachukua jiko mzee baba?
Da, si maamuzi tu.
Maamuzi tu.
Yeah.
Uliamua FRENXIO anajiweza sasa hivi na meneja Mwaga Sombe hata nichukue mzigo.
Da, yani ipo inbox ta muziki yani, ile ni ya familia kwa hiyo sitaki kumpa mzigo mkubwa bosi wangu, kwa bado ndo mwanzo tumeanza. Kwa ile ni ya kifamilia na hapa tupo kikazi. Kwa Ile haihusiani na kazi zaidi sana.
Mwaga Sombe.
My boss.
Lakini tukisema haihusiana na kazi, ni kama haileti maana wote, kwa sababu tukisema gisi ulivyooa, yani mmeungana mmekuwa mwili mmoja. So ukisema kama haihusiani hapo unakuwa kama unakosea vile au vipi, huoni hivyo?
Sioni kama nimekosea cause huenda kuna mambo mengi kule, mfano vya Wabembe ni vingi sana wafanye hivi. Kwa Mwaga Sombe siwezi nikamhusisha sana zaidi sana. Kwa ni familia ndo nitaiweka kwenye huo mzigo. Kwa hiyo nitapasha familia, Mwaga Sombe atakuwa kikazi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Okay. Okay, tuliona status yako fulani hapa juzi kati imeandikwa kuwa FRENXIO featuring Andrew Friendboy. Hiyo issue iko vipi?
Bado ipo inbox hiyo.
Bado ipo inbox.
Yeah, ipo hivyo yani. Sija bado.
Haijakuwa official. Lakini ulikuwa ushitangaza.
Ndo kama vile walioona waone na ambao hawakuona imepita hiyo. Wasubiri tu kuona kazi.
Lakini kwa nini usiandike FRENXIO featuring Kamanda Jero, ukaja tu ukaandika FRENXIO featuring Andrew Friendboy? Kwa nini?
Kamanda Jero. Da, yawezekana cause nimependa nianze na huyo.
Ulipenda na kwa nini?
Yeah. Da, nimependa tu hata nifanye naye.
Anaweza.
Anaweza.
Anaweza Andrew Friendboy.
Yeah. Namkubali.
Mwanangu, sio kuwa umemfuatia brand yake ile upitie utoboe kupitia Andrew Friendboy.
Da, maana collab ni kushare mashabiki, yani mashabiki wangu na mashabiki wake tuwaweke iwe kitu kimoja yani.
Ndio ukaamua kumchukua Andrew Friendboy.
Yeah.
Kabisa kabisa. Okay? Na vipi kuhusiana na kazi zako sasa hivi umejipangaje?
Da, najipanga vizuri, kazi zipo nyingi tu za kufanya. Yani tutafanya mambo mengi sana.
Okay?
Cause bosi wangu yani ananipeleka speed sio ya kitoto yani.
Da, Mwaga Sombe.
Yeah.
Mabosi. Mambo haya.
Nyama.
Okay, labda kuna lolote ambayo ungeweza kushare na mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawapenda sana na bila nyie mimi siwezi, cause muendelee kunisapoti, muwe na moyo wa upendo, mnisaidie kushare hata kazi zangu. Kwa iko hivyo, mnisaidie hata kusubscribe, like, comment nini, nitapenda sana.
Alexander TV for professional update.